Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Nataka nikufundishe jinsi shetani anavyodhoofisha maisha yako ya sala au anavyodhoofisha sala yako pale unapokuwa unaomba mpaka leo unashangaa haijibiwi. Sasa sistimu hii ukishaijua, ina maana shetani tena hatakuwa na mamlaka juu ya sala yako. Wakristo wengi huwa wanapokuja kupiga magoti kuomba, mambo yanaanza kubadilika. Ndio maana hapo hapo ndio huwa majibu hayaji. Nikiwa na maana gani? Unashangaa unapopiga magoti kuomba, unaomba tu Baba yetu uliye mbinguni, au unaomba sala yoyote, unaanza maombi yako, unashangaa hapo hapo picha zinaanza kuja tofauti tofauti. Utaanza kuwaza huyu anandai, utaanza kuwaza hichi kitu kimekuwa hivi, yaani picha ambazo si za kimungu zinaanza kuja. Hii inakuwa ni distraction ya shetani, kwa sababu unapokuwa umetaja tu neno Mungu, ina maana kwenye ulimwengu wa roho, sehemu ya kupitisha sala zako, roho za kishetani zinaanza kuzuia, zinaanza kukuchanganya, zinaanza kukuconfuse ili zikuletee nini? Unajua shetani anafanya kazi kwa ajili ya kukuhukumu. Anakuletea jambo ambalo ulilifanya ili akuhukumu, uone kwamba unachoenda kukiomba wewe ni mwenye dhambi, unachoenda kukiomba wewe hustahili mbele ya Mungu, unachoenda kuomba Mungu aweza akakujibu kwa sababu moja mbili tatu. Yaani anaanza kukupa sababu kichwani, anaanza kukupa picha ya mabaya aliyofanya, anaanza kukupa picha ya vitu vya kidunia, anaanza kukupa picha, yaani unaondoka kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu, unaingia kwenye ulimwengu wa roho wa mwili. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu gani? Hii yote ni kwa sababu ya kukudistract. Shetani anataka akutengenezee vizuizi, akuconfuse, na mwisho wa mwisho akutengenezee mazingira ya kwanza wewe mwenyewe kujihukumu, wewe mwenyewe kujiona hufai, wewe mwenyewe kujiona huwezi ukajibiwa na Mungu, wewe mwenyewe kujiona ni kwamba haustahili mbele ya Mungu. Lakini maandiko matakatifu yanaweka wazi, yanakwambiaje? Baada ya Yesu kufa msalabani, ina maana maovu yetu yote yaliishia pale pale. Kwa hiyo tukaketishwa kwenye ulimwengu wa roho na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa tunasali, twende na mentality kwamba sisi tulishasamehewa dhambi, sisi si wagonjwa, sisi hatuna shida. Kwa sababu unaweza ushangae unaanza kuomba, lakini unashangaa mgongo kama unauma, unashangaa kama mguu haujapona, unashangaa kama kifua hakijapona. Hapo shetani anakuwa anakuonesha, anakubadilisha akili ili uanze kuona hayo yote, mbona Mungu hajatenda? Je, kama hajatenda hivi hichi kitu unachokiomba atakijibu? Kwa hiyo yote ni ajenda ya shetani kuzuia sala yako. Lakini nataka nikwambie, maandiko yanasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Mimi ninachotaka nikwambie leo, usikubali kila sauti, usikubali kila fikra, usikubali kila mawazo, usikubali kila hisia ya magonjwa au maumivu yanayoendelea kwenye maisha yako kuwa ni kikwazo kikubwa kwenye hatima au mwelekeo wa maisha yako. Ukiweza kugundua hicho, na kupa uhakika, ukiwa unasali hutoruhusu, kwanza utamruhusu Roho Mtakatifu akuondolee kila fikra zisizo za Kristo na ateke fikra za Kristo ndo zikae ili akuokoe. Alafu baada ya hapo utaomba kwa uhuru, sala yako itasikika. Ukiweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Huwezi kunena kwa lugha, endelea kuomba, kwa sababu Mungu atakuwa anakusikia. Na hata kabla ya kuomba, Mungu yeye anakuwa ameshasikiliza mawazo yako, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu huwa hahukumu maneno tunayoyatoa, ila anahukumu mawazo. Kwa Mungu yeye anajibu mawazo yako, lakini malaika analeta majibu kulingana na maneno. Ndio maana unakuwa unashauriwa kwenye kuomba usianze kwa kukemea, kuvunja, sababu unapoanza kwa kukemea, malaika huwa anachukua neno lako la kwanza na Mungu anajibu mawazo yako. Mungu anaweza awe ameshaona kabisa huyu anataka kuombea hichi, lakini malaika yeye atafata kile unachokinena. Watu wengi unashangaa unatumia risali zima unakemea. Ndugu yangu, Mungu ni mwenye nguvu. Sisi tunapambana kwenye Upande wa watu ambao wameshafanikiwa, watu ambao walishashinda. Kwa sisi kwa sababu ni wa Yesu, tulishinda katika Yesu. Kwa hiyo mambo ya giza sasa hivi hayapo. Tunachotakiwa ni kuamini tulishashinda na kumtanguliza Mungu na kumshukuru na kumtukuza na kumuinua na kumwadhimisha na kuomba rehema kama tumefanya makosa. Hizo ndo sala na maombi ambayo yatakupa majibu. Mungu anapokuona unakemea sana, ina maana anaona ni kama unamtukuza shetani, unamwona ana nguvu kuliko yeye, kitu ambacho si kweli. Mungu ndo hakutukuzwa, Mungu ndo hakuogopwa, Mungu ndo hakuheshimika. Ndio maana ukifuatilia hata Baba yetu uliye mbinguni, mwovu alitajwa, hata shetani hakutajwa, ila alisema utuopoe na yule mwovu. Hata hakutaka kumtaja ni nani, kwa sababu anajua kazi ya Mungu. Ukishamwambia huyo mwovu atamuondoa. Unachotakiwa ni kumtukuza, kumuinua. Ndio maana ukifuatia Baba Yetu inaanza kwa kutukuza, alafu inakuonesha uombe nini, inakuonesha usamehe, alafu inakuonesha akuepushe yeye mwenyewe Mungu na majaribu, alafu mwisho wa mwisho inakuonesha sasa kumtukuza yeye aliyeko mbinguni. Kanuni hii nataka uitumie ili sala yako, maombi yako, usije ukaruhusu giza liizuie, na wakati wewe ulishasamehewa dhambi zako. Usijihukumu kwa magonjwa, usijihukumu kwa shida, usijihukumu kwa picha, usijihukumu kwa kuangalia picha nyingine zisizofaa akilini mwako. Anza kutengeneza fahamu zako zimwelekee Mungu, wala usijihukumu kwa jambo lolote. Naitwa Apostle Johannes John. Siri hii itakusaidia ili maisha yako yasije yakashambuliwa na ukakosa nguvu ya maombi, ili Mungu awe upande wako. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.